Mutuko atufahamishe mengi zaidi kuhusiana na sakata ya Kimwarer ambao ni bwawa ambalo lilikuwa limezua hali ya sintofahamu miongoni mwa viongozi. Liz Mutuku, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi.
Naam, nakupata vyema kutoka majengo ya bunge, na kama ulivyoelezea ni kweli wenyeji wa eneo hilo la Kimwarer ambapo mabwawa ya Kimwarer na Arror yapo wamekuwa wamefika mbele ya kamati ya bunge la Senate kuhusu sheria na haki, na ambapo wamesema kuwa hawakuhusishwa katika mpango mzima wa kuweza kusimamisha mradi huu, wakieleza kuwa kufikia sasa hata wale waliopeana ardhi kuweza kutekelezwa huu mradi bado hawajafidiwa, wakitaka haki kutendeka kwao, wakiomba hii kamati sawa na tume ya EACC na DCI ambao wanafanya uchunguzi kuhusiana na swala nzima kuweza kuingilia kati ili kuona kwamba huu mradi unaanza kutekelezwa, manake zaidi ya watu 10,000 watakuwa wakifaidika na mradi mzima. Na zaidi ya yote wametaka kila kitu kuendelezwa kwa wazi ili wananchi wa eneo hili kuweza kufaidika, wakielezea kwamba hili swala lilikuwa liangaziwe na DCI na bado hili halijafikiwa, wakitumai kwamba mradi huu ama mradi wa mabwawa hayo mawili utakuwa ukiwafaidi. Na swala lingine ambalo nimekuwa nikifuatilia kwa karibu ni kuhusiana na kupigwa marufuku kwa aliyekuwa mwanasheria mkuu Seneta Amos Wako. Anaeleza kuwa yeye kwa vyovyote vile hajahusika na maswala ya ufisadi, akisema endapo US ama Marekani ipo na ushahidi wowote kuhusiana na hili inaweza kumfikisha ama mahakamani ama inaweza kuwasilisha ushahidi ilionao, ikituhumu vile vile swala la familia yake kuweza kupigwa marufuku, akisema yupo radhi kubeba msalaba wake mwenyewe kuhusiana na swala nzima, na ilikuwa hatua mbaya kwa familia yake kuweza kuhusishwa na sakata nzima, maanake kwa vyovyote vile hawakuhusika katika maswala ya ufisadi, akitaka Marekani kuachilia ripoti yote iliyonayo kwa Wakenya kuweza kufahamu ukweli, maanake hili linamwadhiri katika utendakazi wake, na wananchi wa Busia huenda wakakosa imani naye sawa na wananchi wa taifa hili ambao wamekuwa na imani naye, akisema kwamba iwapo Marekani ilikuwa inapigana na ufisadi ama ipo katika njia ya kupigana na ufisadi, ni sharti kuweza kuachilia ushahidi ilionao ili kuweza kufahamika ukweli wake, lakini msimamo wake ni kuwa hakuhusika katika ufisadi kwa vyovyote vile. Kwako studioni.
Elizabeth.